Producer Man Water amefunguka kuhusiana na bifu lake yeye na Alikiba na kuweka wazi kuwa kwa sasa wapo sawa, ila hapo nyuma walikuwa na kutoelewana japo waliyamaliza na kuweka mambo sawa. Man Water pia ameeleza kuwa yeye sio mtu wa kuongea sana, kwani hata walivyokuwa hawaelewani alinyamaza na kuyaweka mambo sawa kimya kimya.
Sasa hizi inaonekana kama mfanyi kazi pamoja, na kwenye kazi ya Mwana muda kuna sauti zako, lakini kwa nini hakuandika kwamba Man Water umeingiza baadhi ya vitu, kuna lips ambazo umeziweka mule?
Kwanza hatuna tofauti. Tulipishana kidogo lakini we are good. Then kingine ni
Ngoja kwanza kabla hujaenda mbele kwenye hiyo then. Yani mlipachana kidogo lakini kuna tofauti.
Yani kwenye unajua nini?
Nini kilikuwepo hapo?
Unajua mimi sio mwongeaji sana wa vitu hizi complaining. Hata kwenye 20 nimekurush tu, umeelewa? Binadamu kama binadamu wana uwezo wa kupishana hata kifamilia. Yani isitumikage kwa sababu mtu kwa sababu anafahamika au na nini akawa apishana. Watu wanapishana, kuna mipishano midogo midogo, na kuna wakati mwingine vitu vina uwezo wa kuwa vimekuwa settled kabla hata ya kufika kwenye mambo ya media. Ushaelewa? So nafikiri hapa kingine ungesikia tu kwamba kuna wimbo umetoka nimefanya, ndio pengine jibu lingekuwa limeisha. Lakini tuwe na muda tusubiri, mengine yanaweza kutokea, lakini hatuna tofauti tena.
Ugomvi wenu ulivyokuwa unatokea, kuna kitu ambacho kilikuwa kimekukwaza sana blaza, kusema da, mdogo wangu bwana Alikiba, tumefanya kazi nyingi nzuri ambazo zimefika sana mjini, afu inatokea kitu kama hicho, yani ukasikitika kwamba kwa nini tunagombana?
Mambo aha. Hilo ni swali au
Ni swali, yani kuna kitu ambacho ushai kujiuliza moyoni wakati kuna ugomvi pale, amuongei sasa na Alikiba kwa jinsi ambavyo unammiss.
Hii naweza nikaichukulia ni general. Unajua producer ni kama mzazi kwa wasanii hawa. Wenyewe ndo wanajua the way wanavyotuheshimu. Ushanielewa? Kwa sababu ndo tumesababisha mafanikio mengi hayo ambayo unayaona kwa wao. Lakini tuna akili nyingi katika kwenye namna gani yeye afanye. Kwa sababu wengine huku wamesomea mambo ya production na nini. Yeye pale anaweza akaja na talent tu. Kwa hiyo ina maana nguvu ambayo unaitumia au muda wako unaotumia kwa msanii, na mkiwa mnapitia katika hali ya mpishano, utaumia kama mzazi mwingine tu ambavyo amemlea mtoto somesha na nini. Kwa hiyo ni ninachozungumzia in general, hii ni kwa wote. Ukiona quarrels zozote za kati ya msanii na producer, feeling yake ni kubwa tofauti na msanii na manager. Ushanielewa? Kwa sababu pia producer ni mtunza hadi siri wa kazi za msanii. Mtunza siri kwa maana wimbo huwa ni siri. Kwa sababu kama sio mtunza siri, ndio maana wakati kuna watu wengine wanafananisha producer ni kama daktari. Daktari pia katika ethics zake ni kwamba hawezi kutoa siri ya mgonjwa huyu na huyu. Kwa hiyo hata wasanii wanao ugonjwa katika lugha ya kimuziki. Kuna huyu ana mgonjwa wa out of key, kuna huyu ana mgonjwa wa flat, out of beat. Umeona kuna vitu mle. Kwa hiyo unafanya kazi ya ziada ili hilo ugonjwa huo usilione.
Tatizo hizo.
Kwa hiyo ndo maana unakuta hata kuna mwingine akigombana sana na producer na producer akawa yuko mbali naye, zile vitu ambavyo ni siri vinaweza kama hajamuelezea kule alipokwenda kwenye studio nyingine, bwana huyu namtibugi hivi, unaweza ukashangaa yule msanii ana drop kwa sababu ile siri ama funguo ama zile dawa nazo mimi.
Kwa hiyo nataka kuniambia dawa kama nilivyo Mwana na nyingine nyingi ambazo zimetoka combination za 20% nyingi kwamba zinaweza kukaa kwa muda mrefu kwenye masikio. Ukisikiliza leo ni kama bado umeisikia, yani imetoka jana.
Imetoka jana.
Sure.
Nini huwa unatumia wewe kufanya ngoma yako isichuje kwa haraka?
Cha kwanza ni nafikiri ni bahati ya kwanza, namshukuru Mungu kwenye hilo, lakini ni bahati ya kukutana na wasanii ambao walikuwa wako creative sana, ni wabunifu. Sasa ukichanganya na ubunifu wangu basi tunapata kitu.
Ndio.
Lakini kikubwa katika muziki, ingawa hii ni siri ya kambi, Kwa sababu hapa ninapotoa kuna wengine pia ndo wanasikiliza, unaweza wakajua hii siri kumbe ndo ilikuwa hivi, ingawa siri yenyewe kazi pia kuitekeleza.
Wamejifunza.
Huwa nina base sana kwenye sound ambazo ni live. Sound za live, yani sio producer ambaye ninachora chora. Ninavyosema kuchora kwenye maproducer huko wananisikiliza, kuchora au kupanga, ninapiga vitu live. Kwa hiyo live huwa ina siri moja hivi, na ndio maana unaona mpaka sasa hivi mtu anaweza akasikiliza nyimbo lakini akaenda kwenye kumbi za starehe au kwenye sehemu ya machoma akafurahia watu wanavyopiga muziki live.
Live bendi.
Pale kuna testi fulani unaisikia ambayo hata kama ungekaa nyumbani ukausikiliza wimbo ule ule uliorekodiwa huwezi kuenjoy. Sijui unanielewa? Kuna testi fulani hivi. Nikizungumzia kitaalamu tunasema mziki unakuwa huko kama kuna out of beat au hauko kwenye tempo ambayo iko kama computerized hivi. Kwa hiyo unajikuta siri kubwa ya mziki ambao unakaa muda mrefu usio wa kimashine sana, kwamba umeupanga tu unadunda hivi. Kuna wakati mwingine uwe kama una swing hivi.
Unabadilika.
Na siri kubwa ya mtu ambaye anaweza kuona wimbo unachezeka, yani wimbo kuchezeka ni wewe mwenyewe unajaza sehemu ambazo zimemiss katika ule wimbo. Kwa hiyo unasikiliza wimbo afu unajikuta kama una shake hivi, ujue unajazia sehemu ambazo yule producer kuna vitu aliviacha.
Ambao wametambulisha tuseme Bongo Flava.
Yeah.
Bahati nzuri leo uko wewe mwenyewe ambaye ndiye mpishi wa hizo Bongo Flava, miongoni mwa wapishi wa mwanzo kabisa. Nawauliza mnakwama wapi sasa hivi hatuwasikii?
Ndio.
Mlikuwa mkitunga vizuri. Tukizungumzia sasa hivi ukipiga wimbo oh, Rita, Rita bado unaishi kwamba Marioo ameshindwa kutunga tena, amezidiwa. Sasa labda pengine wewe kwa sababu unawafahamu vizuri, unakutana nao, unazungumza nao, kwa nini hatuwasikii?
Ya, si kwa sababu hilo swali ni la kwao na siwezi nikajivisha kofia za kuwajibia, lakini ninachohisi kila kitu kina wakati. Hata hapa tulipo hapa kuna teknolojia ambayo maredio ya zamani hayakuwepo. That's why now we call it we are online. Tuna vitu vingi ambavyo hayo ni mabadiliko tu ambayo mengine tunayasikia hadi mabadiliko ya tabia nchi, hali ya hewa na nini. Kwa hivyo kama mtu hauko creative na hujataka kwenda na pesi ya sasa hivi, utaachwa. Na sio kwamba utakuwa umepotea, utaachwa ili pengine ujifunze na ukae vizuri na urudi tena kwenye peak. Kwa hiyo ninachokiona kwa sasa hivi, kuna watu wameshazoeshwa aina zingine za mziki na wameshazoea, ambapo hiyo ambayo unaisikiza test ya zamani kama vile wameisahau, kwa sababu hata ile pia ina watu wake ambao wapo ambao hawaenjoy test ya sasa hivi, wanaona kama wanavurugwa vile ya labda pengine utunzi wa sasa hivi na nini, ukimpigia nyimbo ya zamani. Na ndio maana katika rekodi hata hizi za miziki ya bendi bado tuna program hata kwenye vipindi vya redio zilipendwa, kwa sababu kuna watu wakikaa wanasikiliza wanaona zinawatouch na hawajawahi kuwa touched na rekodi za sasa hivi.
Ndio.
Kwa hivyo huu ni wakati tu, na pengine kama mtu unataka kwenda nao, manake tulia, angalia soko likoje, angalia watu wanataka nini, manake tuna kizazi cha sasa hivi, kuanzia muonekano, the way style wanavaa ni tofauti na kipindi cha nyuma.
Yep. Na zamani.
Kwa hiyo sisi hata na mimi siwezi kujiita ni wa zamani, ni wa katikati. Kwa sababu nikisema wa zamani, ukipiga hesabu ya umri wangu na wakati kuna watu wa zamani wana rekodi huko za kina Mbaraka Mwinshehe huko, mimi nitajiita wa zamani vipi? Kwa hiyo ni wa katikati.
Haiwezekani.
Na tena kwa wale wa sasa hivi wanatuita sisi wa zamani kwa sababu tulikuwa na testi yetu na sasa hivi kuna testi yao.
Ndio.
Mi kwa kumshukuru Mungu tu ninajaribu kusoma soko linavyoenda, huwa naenda nao, na ndio maana mpaka sasa hivi unaweza ukaizungumzia combination sound Kombinenga, unaweza ukamzungumzia Man Water, kwa sababu sijawahi kuchagua aina ya muziki wa kufanya.
Okay.
Miziki yote nafanya.
Sawa. Umekuwa ni okay.
Gabi, mimi nina swali moja kwa Man Water.
Yeah.
Umesema wewe ni wa katikati.